Mstari Mathayo 21 ule mstari wa 41 anasema, wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Sasa ninatafuta hili neno, amini huu hiki kipande cha mstari kinachosema na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Ngoja nikuonyeshe uandishi ulivyo. Anaanza wakamwambia, koma, atawaangamiza vibaya wale wabaya, semicolon. Semicolon kwa Kiswahili tunasemaje? Haya. Na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Kwa hiyo kumbe baada ya kizazi cha nne kulikuwepo na kupangisha tena wakulima wengine. Ndio kitu nataka ukione katika shamba la Mungu. Kwa hiyo ina maana katika miaka ambayo tumekaa baada ya unyakuo wa nabii wa mwisho kulikuwa ni nani? Wapangaji. Baada ya kusamehewa bure, si wapangaji tena. Kwa hiyo nilitaka uanzie hapo kumshukuru Mungu kwamba Mungu ametuondolea hili ambalo tulionekana sisi ni nani? Ni wapangaji. Kwa hiyo Mungu ameliondoa hilo, ametusamehe bure. Kwa hiyo shukrani ya leo nataka tuanzie hapo kwamba sasa, kwa sababu mstari Biblia inasema sisi ni wapitaji, si ndio? Kwa hiyo wewe sio mpitaji tena. Umenielewa? Wewe sio mpitaji. Sasa kati ya vitu vilivyokuwa vinasababisha waliookoka, wanaompenda Mungu wasiwe na miradi mikubwa, wasijenge majengo makubwa, ni kwa sababu walisema ni akina nani? Wapitaji, na ni wapangaji. Shida ilikuwa hapo. Kwa hiyo naomba sasa kuanzia leo usijione wewe ni mpitaji, wewe ni mwenyeji kabisa, na si mpangaji, ni mwenye nyumba, ni mwenye shamba. Kwa hiyo tunapoingia kwenye majira ya mito ya uzalishaji, uchukue shamba kubwa, ujenge nyumba kubwa, uanzishe mradi mkubwa, kwa sababu wewe si mpangaji. Mungu amekusamehe bure kabisa. Basi naomba upaze sauti, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu leo Mungu anakupa moyo mpya unaokuwezesha kuyafanya haya. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Wema wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa ni mwema. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Tunakushangilia maana sisi si wapitaji tena wala si wapangaji kwa damu yako. Imekuwa kubwa, nimekuwa kubwa. Sasa jambo hilo linahitaji moyo mpya, kwa sababu setup tangu unazaliwa ulisikia mahubiri yakisema wewe ni nani? Ni mpitaji, si ndio? Mpaka nafsi yako ikajengeka hivyo, akili ilijengeka hivyo, kumbukumbu hivyo, plani zako zote ziko based kwenye statement ya namna hiyo, moyo wako uko hivyo. Kwa hiyo naomba leo sasa unisikilize vizuri ili upate moyo mpya wa kupokea jambo hilo. Unanipata sawa sawa, eh? Aha. Sasa naanza na Yeremia 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Naanzia hapo sasa. Naanzia hapo ili ujue ule ugonjwa wa kufisha ulikuwa unatokana na nini. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kila mmoja ndani yako, wewe umesoma hujasoma, wewe ni mchungaji sio mchungaji, wewe ni mtume sio mtume, wewe ni nabii sio nabii, wewe ni mwalimu au mwinjilisti au wewe askofu, ndani ya moyo kulikuwepo na nini? Na ugonjwa wa kufisha ndani mwako. Ndio Mungu ameuondoa baada ya kutusamehe bure. Unanipata mpaka hapo? Mungu ameuondoa huo ugonjwa baada ya kutusamehe bure. Nitakuonyesha kwa nini kulikuwepo na ugonjwa wa kufisha.
Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru, lakini kerubi akaingiza giza ukiwa na nini? Na utupu. Kwa hiyo moyo uliokuwepo uliokuwa unasumbua unaleta ugonjwa wa kufisha siku ya kwanza ni wa nini? Ni wa giza, ni wa utupu, ni wa ukiwa. Kila unapofanya biashara lazima hasara ingie. Kila unapolima lazima viwavi, wadudu wa aina mbalimbali waje kula. Unaona, huo ndio ugonjwa wa nini? Wa kufisha. Haya, ukija ile siku ya pili, Mungu anatenganisha chini na juu ili anga liwepo. Ndio wazungu wakasema the sky is the limit, yaani maana yake pale ambapo ni mwisho wa maisha yako, basi maono yako yaishia hapo, hapo unaweza ukafika huko, lakini bado kulikuwa kunajitokeza upofu wa kutoona, eh? Ingawaje walisema the sky yaani huko kote kwenye upeo wa macho yako unaruhusiwa kuwa na maono yanayofika huko, lakini haikuwa inatokea hivyo kwa sababu kulikuwa na nini? Na ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo wako. Ikifika siku ya ngapi? Ya pili. Ikifika siku ya tatu, amezungumza habari ya miti yenye matunda ambayo ndani ya matunda kuna mbegu za kila aina, lakini bado kulikuwepo na ugonjwa wa kufisha. Hapo anazungumzia faida, lakini kilichokuwa kinaleta shida ni kwa kuwa hasara ilikuwa lazima itokee kwa kila biashara. Na tunaona wataalamu wa biashara, wataalamu wa commerce, wataalamu wa accountants, wataalamu wa uchumi, ukiandika mradi usionyeshe utakavyodhibiti hasara, wanaona kama hujaandika, kwa sababu ndani ya moyo automatically kuna ugonjwa wa nini? Wa kufisha kwa kila biashara unayoanza. Unanisikia jamani? Haya, ikija siku inayofuata ambayo Mungu aliumba jua, mwezi na nyota, akasema mwanga mkubwa mchana utawale, mwanga mdogo usiku utawale. Akatupa majira mpya ya Mungu, lakini bado majira ya zamani nang'ang'ania. Unajitahidi kuwaza mbele, lakini unajishtukia umeangalia wapi? Kushoto au kulia au nyuma, kuona yaliyowahi kukupata. Sasa hilo ni ugonjwa wa kufisha ambao unazuia usiangalie mbele. Kwa hiyo ikifika siku ya nne bado ulikuwa lazima uangalie yaliyowahi kukupata. Wanasema wazungu historical background inakufuatilia kama mkia unakokota. Sasa huo ulikuwa ni ugonjwa wa kufisha. Ikifika siku ya ngapi? Ya nne. Huo ni moyo pia. Hapo nazungumzia nini? Moyo. Kwa hiyo nimeanza na moyo wa giza, moyo wa upofu, moyo wa hasara, nimekuja na moyo wa mambo ya zamani. Hiyo ni mioyo tayari. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa na moyo mmoja. Siku ya kwanza na moyo wa giza ukiwa na utupu. Siku ya pili moyo wa upofu unakufuatilia. Siku ya tatu moyo wa hasara unakufuatilia. Siku ya nne moyo wa kuwaza mambo ya zamani unakufuatilia. Ukifika siku ya tano unyonge, kuwaza manyonge, hata kama ni profesa, hata kama una cheo kikubwa, kuna kipindi manyonge yanakujia unayawaza. Unanipata mpaka hapo? Huo ni moyo nao, na hapo pia ni mahali pa juu. Shika neno mliyopewa neema kuokoa ya kutisha. Ikifika siku ya sita, Adamu alipewa kumiliki na kutawala. Alipoanguka utumwa ukaingia. Moyo wa utumwa ulikuwa unamfuatilia hata ambaye yuko huru. Ikifika siku ya saba, pamoja na kwamba Mungu alisema kustareheshwa, lakini bado moyo wa mahangaiko kuna kipindi ulikuwa unakupata hata kama umezungukwa na mali nyingi kiasi gani. Hiyo ni mioyo mingapi? Saba, ambayo kila mmoja hapa anapenda au hapendi, ilikuwa bado ipo, ambayo inasababisha ugonjwa wa nini? Wa kufisha. Leo Mungu anaiondoa yote kabisa kwa jina la Yesu. Unanielewa? Ili akikupa moyo mpya usisongwe na moyo mwingine wowote. Unanipata mpaka hapo? Ukija kwenye mtiririko wa zile majira nazo, kwenye mtiririko wa zile majira, kuanzia majira ya kerubi, unakuja majira ya Adamu, unakuja majira ya Musa, majira ya Elia Mtishbi, majira ya Yesu, majira ya Adamu wa pili, bado kulikuwa na moyo unatawala kila majira. Unanipata mpaka hapo? Ehe. Katika majira ile tunayosoma katika Ezekiel 28:13 mpaka 15, pale ule mstari wa 14 tumeona kuna moyo wa kufunika. Majira ya kwanza, huo ni moyo huo, sawa.
Haya, majira ya pili ya Adamu amepewa kila kitu lakini haoni. Tunarudi kwenye upofu, ni moyo huo. Ukija wakati wa Musa, haya, tunaona Mungu akisema naye lakini haelewi, ingawaje amesikia. Huo ni moyo wa kusikia lakini huelewi ulichoambiwa. Ukija majira ya Elia Mtishbi, tunaona katika Wafalme wa Kwanza 19:10 akisema ile madhabahu ulioniambia nijenge wamefanyaje? Wameibomoa. Kulikuwepo na moyo wa kubomoa madhabahu ya Mungu. Hata sasa hivi neno likija bado hatutendi. Huo bado ulikuwa ni moyo wa kufanyaje? Wa kubomoa. Ukija wakati wa Yesu, you are very strong but weak. Nguvu katika unyonge. Wewe una nguvu kabisa, lakini ukiombwa kodi huna hata shilingi ya kulipa nini? Kodi. Si ndicho kilimpata Yesu? Na walokole wote si ndio kinawapata? Una haki, ni afisa, kwa kuwa wewe huli rushwa, unaona wenzako wanahesabu pesa, lakini wewe unasubiri mwisho wa mwezi. Hicho ndicho kilichokuwa kinatokea, ni moyo huo. Ukija majira ya sita, tulisema kuna moyo wa nini? Wa hila. Sasa leo vyote hiyo Mungu anaianua hiyo yote hiyo mioyo, ili ubaki na moyo wake peke yake. Hapo tayari umeshaona mioyo zaidi ya 10 ambayo haitakiwi leo uondoke nayo. Unatakiwa uende na moyo mpya kabisa wa Isaya 33:6. Moyo mpya kabisa wa wokovu tele, majira imara. Wokovu tele, majira imara, moyo wa kumcha nani? Mungu. Sasa mimi naomba hapo ulipo umwambie Mungu, kwa kweli kama nilikuwa bado nafuatiliwa na mioyo hiyo ambayo imehifadhi ugonjwa wa kufanyaje, wa kufisha, sitaki tena, na kutaka moyo wako wewe Mungu Baba uliokuja nao, kama ulivyoamua kutoka mbinguni ukaacha mahali pako ukaja kuishi na mimi, umekuja na moyo mpya na mimi nautaka. Yeah! Moyo ambao tumeona kabisa utasababisha ukubali kuwa tajiri. Ukubali kuwa tajiri. Hivi nikikupa trilioni 1 hapa, si mwingine ataweza kukimbia? Kwa nini? Hana moyo huu wa kupokea fedha nyingi, hana. Na hajui afanyeje. Kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye nini? Kwenye moyo. Nilishawashuhudia hapa wakati wa ulokole, nilikuwa na super custom nzuri kabisa, nikaiendesha mwenyewe jioni, nikampelekea mchungaji. Nitaiweka wapi hapa? Unasikia alivyoniambia? Nitaiweka wapi hapa? Unaona sina geti. Nimeirudisha nyumbani kwa mara ya kwanza. Wezi walikuja nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza, wezi walikuja kwa sababu umepaki mahali ambapo haitakiwi kukaa. Kwa hiyo niliyempelekea gari hana moyo wa nini? Hakuna moyo wa gari. Kwa hiyo leo nataka moyo mpya, sema moyo mpya ambao unapokea utajiri. Mwambie Mungu nataka moyo mpya. Mimi nataka nione kama uko serious kukataa hiyo mioyo mingine yote. Mungu amebadilisha mtizamo, na wewe ufanyeje? Badilisha mtizamo. Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa moyo mpya ambao tunaupokea siku ya leo, kwani wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa moyo mpya ambao kila mmoja anapokea anayetaka kufuatana na wewe. Baba, nakupenda kwa ajili ya neema zako na upendo wako, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Asante kwa moyo mpya ambao kila mmoja anapokea mahali hapa asubuhi ya leo. Ninakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninapiga makofi ya shangwe kwa neema yako. Inua kwa makofi tena. Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kingine. Ukishakuwa mtenda haki mahali popote, wewe una moyo kwanza wa kuwindwa, eh? Anytime uko ready kuonewa. Ni sawa sio sawa? Maanake hata kuiomba posho, unajua wewe unaweza ukanyimwa tu bila sababu.
Yoyote. Kwa hiyo moyo wako uko ready kupokea mapigo, kufa kwa ajili ya wengine. Ni moyo ambao unawindwa bila sababu, moyo ambao uko tayari kutukanwa bila sababu. Ndio